Jana tumeona Msimbazi wameanza thank you na Joshua Mutale. Leo ni ya
Wameanza welcome.
Leo
welcome. Leo nimeona Steve Mukwala kutoka Asante Kotoko ya Ghana.
ya ni Mganda huyu.
Mganda, ya raia wa Uganda.
Ndio, lakini alikuwa anacheza kwa kusema Asante Kotoko.
Ghana ya.
Kiukweli Mukwala tunamsubiri kwa hamu kwa sababu ni Simba na maeneo mengi ya kutibu, mojawapo ni la ushambuliaji. Tangu waondoke wakina Boko katika ubora wao, wakina Kagere, hawajapata mshambuliaji haswa kusema huyu ni mshambuliaji haswa. Sana sana majirani zao ndio walipata walipompata Mayele, lakini wao hawakupata. Fred anafunga lakini hakuahidi kama anafunga kwa namna anavyocheza. Tunasubiri tumuone Mukwala kama atakuwa jibu ala suluhisho. Sifa ni nyingi. Bonge la mtu umemwona?
Ya, nimeona mashine ile.
Bonge la mtu.
Hatari.
Simba itakuwa ni timu yake ya pili nje ya nchi yake kuchezea baada ya Kotoko. Ya wanasimba wana matarajio makubwa kwamba ili gepo ambalo lipo sasa hivi linazagazaga la kuonekana wameachwa na watani wao hadi wanaachwa na Azam, wao wanaongea nafasi ya tatu. Hawa ni wachezaji sahihi. Sasa Mukwala hatumpi muda, moja kwa moja anaingia kuja kutibu tatizo la ushambuliaji la Simba. This for two seasons tangu akina Boko Kagere wananiondoke. Top scorers this time Azizi kakimbizana na Fei. Tulishuhudia Mayele kakimbizana na Mpole na Saido vile vile.
Na Saido hapo katikati amekuwa mfungaji.
Saido aliingia lakini anaonekana kama a bit of number 10. Simba wanahitaji mshambuliaji wa maana. Bwana Jobe sijui thank you bado haijatoka. Niliwaambia hela nyingi Jobe kumpa thank you.
Yeah.
Yeye Mukwala haje kutibu matatizo ya Simba haraka iwezekanavyo. Hamna muda wa kusubiri. Yanga wako vizuri, Azam wako vizuri.
Tuone matokeo ndani ya muda mfupi.
Mshambuliaji mpya wa Simba Mukwala ana mtihani mwepesi pale Simba. Unajua hakuna kitu kigumu kama kukuta namba zimekaa juu. Unanielewa? Mfungaji bora wa msimu uliopita wa Simba ana magoli 10 ya ligi, Saido Ntibazonkiza. Unanielewa? Pale Young Africans mshambuliaji amemaliza na magoli zaidi ya 20. Pale Azam FC kulikuwa kuna magoli mengi sana ambayo yamefungwa na Faisal Salum. So unapoingia kwenye timu kama ile, watu wanataka uende juu.
Yeah.
Imagine akifunga goli 9 za msimu, maana ni failure.
Yes, ni failure. Kwa sababu kwenye ligi yetu na Simba, unajua tuna wachezaji wasiozidi 5 kwenye ligi nzima ambao walifikisha magoli 10 kwenye ligi yetu. Maana yake top top strikers wa Tanzania ni mwenye uwezo wa kufunga magoli 10. Kwa hiyo ukisajiliwa mshambuliaji Prince Dube akisajiliwa Young Africans ana shughuli, kwa sababu namba 10 aliweza kufunga idadi kubwa sana ya mabao. Akisajiliwa striker Azam FC ana shughuli, kwa sababu amemkuta kiungo mshambuliaji amefunga idadi kubwa sana ya magoli pale. Simba hakuna shughuli kubwa. Yaani maana yake Mukwala akifunga magoli 12 unaweza ukapiga maneno mengine, lakini amekwenda juu ya mshambuliaji aliyemkuta.
Aliyemkuta.
Ndio maana nikasema pale Simba ni rahisi kufanikiwa kuliko Young Africans kwa sababu standard zimekwenda juu.
Yeah.
Unamwona kocha Gamondi. Gamondi atakuwa na msimu mgumu unaokuja pengine kuliko msimu uliotoka, kwa sababu standard ya Yanga imeenda ikienda juu. Yanga ameshacheza fainali ya kombe la shirikisho. Maana yake akishindwa Champions League kumeke kwenye group stage ni failure kwa kocha Gamondi, kwa sababu ameshawafikisha robo finali.
Yeah.
Timu ikishuka kombe la shirikisho ni failure kwa sababu imetoka kwenye Champions League inaenda shirikisho.
Karibu.
Lakini shirikisho nako watataka kupata kombe. Yaani hawatoshangilia tena kufika fainali na kufungwa.
Washafika huko.
Walishafika. Akienda akipoteza taji la ligi kuu au la FA ni kushindwa. Kwa sababu hivi vikombe tayari vipo. Si unanielewa?
Lakini mtihani wa shirikisho wanao Simba. Kwa sababu Yesu anacheza shirikisho. Lazima Simba afike finali ku catch up na mtani wake. Less than that wanasema hiyo michuano hiyo Yanga kafika finali.
No, mimi Edo nina different opinion.
Linakuwa deni hilo. Kwani Yanga alipofika, yani kwa nini Yanga this season Alijipa lengo dogo, lakini watu wakamwambia hamna, acha kutudanganya.
So unaona quality.
Hatua ya kwanza lazima ufike kwanza robo, kwa sababu Simba sikazoea kufika robo. Kwa hiyo wakamwambia Yanga naye lazima afike robo. Na kweli, na ndio maana kelele zimepungua. Yanga asingefika robo, wangeambia unaona hawa wanatusumbua kila siku, wanataka kushiriki michuano hawezi. Simba shirikisho kwa kelele zetu za mitaani, hatua ya kwanza fainali.
Ukitaka Simba afike fainali ya shirikisho ni kumuonea.
Unamwona kwa nini?
Unajua ngoja nikwambie, kwa mabadiliko makubwa ambayo Simba anayafanya hayapaswi kuwekewa malengo makubwa. Waipe timu na uongozi nafasi. Kwa sababu kwa mfano saizi timu inasajili, bado haijajulikana kocha mkuu atakuja kuwa nani. Ukifanya usajili mkubwa wa wachezaji zaidi ya 10 kwenye timu, mchezo wa mpira wa miguu sio karata.
Unajua
Unahitaji ngoja Edo, ukiweka mtihani wa fainali. Okay, lini Simba amecheza fainali?
Oscar, kwa taarifa yako sasa, kinachocheza ni jina, sio wachezaji. Watu hatujui. Hawa Al Ahly hao.
Jina lingekuwa linacheza Simba angemaliza nafasi ya 3 Edo.
Ndio nasemaje? Al Ahly, na ndio maana tunawalaumu kwa sababu sio ndio sisi hatujali.
Si jina hilo hilo.
Al Ahly leo hii asipochukua kombe, watu wanalia Al Ahly hajachukua kombe. Sio kwamba unajua kikosi chao unakiletea uchambuzi, hakuna. Na ndio maana hata ligi mechi kabla haijachezwa wanakuambia kabisa Arsenal amemfunga Manchester mara nyingi nini nini. Kwani wakati huo amemfunga mara nyingi, miaka hiyo wachezaji walikuwa tofauti. Usiniambie Simba kwamba haina deni kufika fainali, wafanye mabadiliko wasifanye mabadiliko, deni linabakia pale pale, kwa sababu mara nyingi hizi timu watu wanachorekodi, hata CAF wanachoangalia, hata opponent atakachoangalia atasema hawa Simba hawa kila msimu wako robo finali, wamekosa tu hii. Hajui kwamba kuna mabadiliko ya wachezaji wala coaches. Ikishakuwa Wydad Casablanca, sisi hutuambii kuhusu wachezaji wamebadilika, tunajua bwana tumemfunga Wydad.
Edo. Yanga wana timu. Simba na kikundi cha wachezaji. Nisikilize vizuri. Unaona Azam FC pale? Azam wana timu. Simba ana kikundi cha wachezaji. Angalia haya mabadiliko yote yaliyofanyika. Maana yake unamuhitaji mwalimu kuja sasa kutoa hiki kikundi cha wachezaji na kutengeneza timu. It's true, inaweza unajua, ngoja nikwambie. Pale Yanga, ngoja nikwambie, Yanga wamemsajili Chama, si ndio? Lakini kuna debate, anaanza haanzi.
Yeah.
Unanielewa? Unanielewa ninachokisema? Tetesi zinasema Yanga Afrika wamemsaini Prince Dube. Pamoja na hivyo, lakini bado unaweza kukaa chini na ukaanza kujiuliza, Dube anaanza au haanzi? Unanielewa? Kwa sababu timu ipo.
Tayari una watu.
Pale Simba hakuna timu. Kuna kikundi cha wachezaji. Anahitajika mwalimu kuja kupewa muda kuiassemble timu na kuitengeneza. Ikifika finali, well and good, wakitoa ubingwa, nani ambaye hataki ubingwa? Lakini kwa timu kama Simba ambayo kimtazamo inaenda kujivua gamba, ukianza hesabu za fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika utajipa mzigo mkubwa ambao unaweza ukakutesa. Ni vizuri kuwapa wachezaji na viongozi na kocha nafasi ya kuweza kutoa kwenye kikundi cha timu, kutengeneza, kutoa kwenye kikundi cha wachezaji na kutengeneza timu ambayo inaweza kwenda kushindana na kufanya vizuri. Inawezekana mwalimu akaja ndani ya muda mfupi akaweza kuwaassemble wachezaji, lakini haiweki hivyo mara zote.
Lakini sasa mpira wa Tanzania hauna subra. Yaani mpira wa Tanzania tunaangalia huyu alifika wapi, mimi nimefika wapi, una wachezaji gani? We don't care. Pressure iko juu Tanzania kuliko nchi yoyote katika mpira.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.